Ile mziki bibi yako anasikizanga kwa nyumba na ile pesa wewe mwanaume unamwachianga kila asubuhi ukitoka.
Ina depend. Aya.
Mwanaume akiacha 10,000.
Akiacha 10,000.
Mwanaume akiacha 10,000 kwa nyumba, hii ndio mziki unasikianga bibi anaimba.
Oh, nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema
Unasema saa hiyo ashaosha vyombo, amepika.
Ai, anaosha huko. Anaosha, endelea tu DJ. Anaosha. Unajua hiyo ni 10,000. Na hiyo tu ni upkeep. Aya, shika kidogo. Alafu pia kuna mwanaume akiweza jikakamua tu kidogo, pia kama anawachanga kitu kama hata 5,000. Unajua ni pesa. Alafu anamwachia katip ka saloon.
Yes.
Mwanaume akiingia kwa nyumba anakaribishangwa na wimbo kama hizi.
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Akirudi hizi ndio wimbo kwa nyumba.
Mpaka na maneiba wanasikiza huko.
Unajua hiyo nyumba iko blessed Shika kidogo DJ.
kabisa.
Lakini sasa ushaiona wale wanaume wenye anatoka kwa nyumba, hajawacha kitu, anarudi jioni, anapata amepikiwa na aulizi pesa zenye zimepikwa zimetoka wapi?
Zimetoka wapi?
Anaekewa wimbo kama hii, bibi anakuanga tu pale anapiga duster.
Ni ng'ombe tu ng'ombe. Ni ng'ombe tu ng'ombe. Wewe ni ng'ombe tu ng'ombe wewe ni ng'ombe tu.
Unaongeleshwa na mziki.
I'm hearing noise.
Honorable Bensouda, I know you're a teacher, but for now, be the member for Homa Bay.
Yes, I'm given 2 minutes. I want to be very fast. Now, honorable members, we know that, hold on with your point of order. We know that the country is a developing nation. And when we are developing, we must be progressive in any issue that we do. I also agree that we cannot run this country without making strategies on approach. And therefore, Honorable Speaker, after we have taxed nearly everything, there is no need of pretending of executing and implementing a 16% taxation. Honorable Speaker, I want to tell you that this government talked about creation of employment to our youths. It is a very clear statement that most of us do not have employment opportunities, and the industry that must be supported, one which has been proposed by the Kisii woman representative, is the Boda Boda. And Boda Boda sector requires fuel.
Unakuta kama mwanaume kanalalamika eti yani huyu mwanamke anisikilizi. Wewe umejaribu kumpa hela? Umejaribu kumpa mane? Eh? Hakuna mwanamke kiziwi nani? Yaani hayupo mwanamke kiziwi. Kwa usilalamike kwamba hakusikilizi. Umejaribu kumpa hela? Yaani unajua mwanamke ukishaanza kumpa tu hela, hata kama hujamuita anaitika itika tu kama mwewe. Eh? Abe? Kwa sababu umempa hela. Sasa unalalamika kwamba eti hakusikilizi na haumpi hela. Wewe umetumwa wewe. Are you verification? Power bank infrastructure material confirmation. Chawi nini? Eh, niaje sasa?
Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Neno ni ng'ombe mno huyo. Mitumba na hata wewe huoni mahitaji kwa sababu mwanaume enda kule toka kwa wanawake wewe. Si ndio wewe.
Normalize kupiga watu hedi. Mtu akikuletea ufala, chali yako wewe mwenye afikiri. Hata wewe.
We dada, tatizo lako unaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye kwenye matatizo ya kutoa hela yeye anatoa pole. Nani? Hakuna mahali mnaenda na huyo mwizi. Hakuna mahali mnafika. Yaani kwenye matatizo ya kutoa hela yeye anatoa pole. Tafuta mwanaume ambaye kwenye matatizo ya kutoa pole anatoa hela, na kwenye matatizo ya kutoa hela anatoa hela vile vile. Yaani ni hela hela. Aya, umeingia kwenye katika mzunguko. Unamwambia baby tumbo linaniuma, ita anakuambia pole. Aya, hiyo pole utazibia na nini? Vitu zisitoke.
Hello.
Tafuta mwanaume ambaye anatoa hela.